Lakini Mbudya wanasema ndo wanakufa watu wengi sana huku, lakini
Mimi naitwa Hussein Mwenye Gogo, ni HR wa Mbudya. Alafu kama Ben Pol nilimsikia alisema amezama. Swala la Ben Pol sisi tulimwambia pale ondoka muda huu tayari. Wao wanapata vinywaji. Alafu ndani ya boti wanafanya mchezo. Anaitwa Coconut Club anaitwa.
Sio kaa.
Sio hawa wanatembea usiku. Hawa wanatembea usiku. Anapanda juu ya mnazi mwenyewe kule. Ana uwezo kuangua nazi na akaja akaifua.
Acha kunitania.
Haya bwana ni makaburi. Sawa. Haya makaburi ya miaka mingi sana. Zaidi 200 huko.
Lakini hatujashuhudia watu wakifanya uasherati ndani ya kisiwa.
Kisiwa cha Mbudya kipo kaskazini ya jiji la Dar es Salaam na ni miongoni mwa visiwa 7 kwenye maeneo tengefu ya Dar es Salaam. Visiwa vingine ndani ya jiji hilo ni Bongoyo, Funguyasini, Makatube ya ndani na nje, Sinda ya ndani na nje pamoja na Kendwa.
Katika maeneo haya ambayo ni tengefu yana sheria zake, na maeneo pia ambayo tunaita ni hifadhi za bahari yana sheria zake na taratibu. Mfano, tukienda katika maeneo ambayo tunasema maeneo tengefu, haya kuna shughuli mbili tu za kibinadamu zinaruhusiwa kufanyika hapo. Shughuli ya kwanza ni shughuli ya utalii. Kwa hiyo mtu akienda pale anaenda kwa utalii, au shughuli ya pili anaweza kufanya tafiti. Mtu anaweza akaenda kubarizi fukweni, hizo ni shughuli zinazofanyika. Lakini mwingine anaweza akaenda kwa ajili ya kuota jua. Analala tu katika mchanga anaota jua.
Maeneo hayo yanasimamiwa na Tanzania Marine Park and Reserve Unit, kitengo kilichoanzishwa mnamo mwaka 1994 chini ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi ili kulinda maeneo hayo pamoja na kuendeleza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Usafiri mkubwa unaotumika kufika katika kisiwa cha Mbudya ni usafiri wa boti, ambapo hapa tunaye dereva wa boti akizungumzia uzoefu wake katika kuyakata mawimbi ya bahari na namna anavyoweza kuwafikisha abiria wake kwa usalama.
Mimi nina experience ya muda mrefu sana, naweza kukuambia hata miaka 18.
Huko hapa
Ya, niko baharini.
sio hapa, lakini
Yaani hii bahari ni tangu miaka 18 kwamba sisi tunacheza nayo yani. Kwa hiyo life jacket ina mambo mengi sana kwa watu wakiwa baharini. Inaweza kusogeza mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine, na inaweza ikakupokea pale unapochoka.
okay.
Kwamba una solve muda kupitia life jacket, inakupa tu wakati wa kuelea. Alafu vile vile kama unaweza ukapata ajali moja kwa moja ukafa ukiwa na life jacket, pia inakuwa haikupotezi. Ni sehemu ya starehe, yani sio hapa tu, hata klabu wanakufa watu, hata mahotelini wanakufa watu. Lakini pointi ni kulipata jambo limetokea sehemu fulani. Huku kuondoka kwake ndo limetokea swala kubwa sana kwamba kumbe wanakufa watu. Lakini kuna sehemu nyingine wanakufa watu. Huwezi kujua mpaka upate data.
Hapo ulisikiaje kwanza au wewe ulikuwa
Tulisikia na tumeiona ime deadline kwenye mitandao kwamba no, mimi nilikuwa juu na boti alopanda sio boti zetu, alipanda boti tofauti na zetu, lakini alipozama tulimpa msaada kwa sababu ni ndugu yetu, ni binadamu mwenzetu, kazama.
wewe ukuwepo huko?
Na tulipoenda kuwaokoa hakuna mtu aliyepoteza maisha hata mmoja. Abiria tu, abiria kama abiria anapanda boti kashalewa, wewe unahitajika kummanage, kaa hivi kaa vile, vaa life jacket, tulia. Mwisho wa siku abiria anakuwa na nguvu kwa sababu ya kulipa nauli, ana uwezo wa kufanya anachokitaka. Mwisho wa siku anapofanya anachokitaka anajisahau kama haya ni maji, anakwenda kufanyaje? Kufariki. Anapofariki wewe unamchukuliaje? Unaumia kwamba huyu ni abiria wangu kafariki, sawa, lakini yeye anashindwa kujua mwanzoni kama mimi nilitengeneza tatizo.
Mbudya pamoja na Bongoyo ndio visiwa maarufu zaidi kwa sasa kutokana na kutembelewa na watalii wengi zaidi kwa miaka hivi karibuni. HR wa Mbudya ambaye amefanya kazi kisiwani hapo kwa zaidi ya miaka 20 anaeleza zaidi.
Simuone watalii wale mjaa kibao. Sasa sema watalii mtalii hata
Umesema na miaka 20.
kipindi cha zamani, kwa sababu tunapata mpaka watalii mpaka 300 mpaka 400.
Kwa
Watanzania tunapata 10 au 5 kwa zamani, kwa siku, kwa siku ya Jumapili na Jumamosi. Hapa kama Desemba tunapata watalii wengi hapa labda 50 60. Kubwa ni utalii wa ndani uko mwingi kuliko wa wazungu wa kila Jumamosi na Jumapili. Ni watalii wakija 50 kama pale wamekuja kama wale pale tumepata hela nyingi. Lakini wakija wa Tanzania 500 bana kula 10. Sasa hiyo biashara, lakini mizigo yake sasa umeona kama ile ya Jumapili ile. Sasa zikikaa kama kikaa mwezi hapo kama vile hapa nyingine. Anaitwa Coconut Club anaitwa.
Sio kaa.
Sio kaa.
Sio kaa.
Sio kaa. Hawa wanatembea usiku. Hawa wanatembea usiku. Anapanda juu ya mnazi mwenyewe kule. Ana uwezo kuangua nazi na akaja akaifua.
Acha kunitania.
Hii hapa muona? Haya hapa kubana, haya sufuria nakata sufuria. Haya bwana ni makaburi. Sawa.
Okay.
Haya makaburi ya miaka mingi sana.
Okay.
Zaidi 200 huko nakwenda, kwa sababu sisi kuna mzee wangu, babu yangu mmoja anaitwa Mzee Budulu, ana miaka 115. Alikuwa ananiambia huyu bwana Sharifu Musa.
Huyu alikuwa anaitwa
Huyu Sharifu Musa anaitwa. Haya bwana ni makaburi. Sawa.
Okay.
Haya makaburi ya miaka mingi sana.
Okay.
Zaidi 200 huko nakwenda, kwa sababu sisi kuna mzee wangu, babu yangu mmoja anaitwa Mzee Budulu, ana miaka 115. Alikuwa ananiambia huyu bwana Sharifu Musa.
Huyu alikuwa anaitwa Okay.
Huyu Sharifu Musa anaitwa. Amekufa siku nyingi huko. Wao kwa sababu huyu Sharifu Musa ana sehemu nyingi. Huyu hapa alizikwa kipande vile vile.
Kipande cha mwili.
Kipande cha mwili kikubwa. Lakini mguu umezikwa pale Kondo. Kuna mwingine umezikwa kule wapi? Huyu alikuwa anatokea Kilwa anakwenda Mombasa.
Okay. Muda ili kaburi lingine?
Ila mke wake.
Walikufa wote, walifia majini?
Yeye huyu mke wake akajafia majini huyu. Huyu alivyokufa, kwa sababu hapa sehemu yake ni sehemu kubwa aliozikiwa, wakaja kumzika hapa zamani miaka
Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam ambao wamebahatika kutembelea kisiwani hapo wameonekana kufurahia kivutio vinavyopatikana Mbudya, huku wakiwataka Watanzania kuacha kukichafua kisiwa hicho kama familia hii inavyoeleza.
Ya, kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kuja Mbudya. Kwa kweli ni pazuri na tunahimiza Watanzania wawe na desturi ya kuja kutembea kuona uzuri wa nchi ulivyo.
Okay.
Ya, kuzuri.
Kuna mambo mlikuwa mnasikia kuhusu Mbudya labda kuogopesha ambayo sasa hivi mmekuja mmekuta tofauti.
Ya kweli sijaona cha kuogopesha, japokuwa watu wanasema tu mengi, lakini nadhani wasikae tu kusikia maneno, waje waone wenyewe.
Okay.
Waje waone wenyewe uzuri wa Mbudya, na kweli pazuri. Wana bichi nzuri, mazingira mazuri.
Okay. Yeah. Okay.
Ya, tumefurahi kwa kweli.
Dada, umeona Coconut Club pale mdudu mkubwa sana, yupo kama kaa, mfano kaa lakini mkubwa sana. Pia umeona makaburi ya miaka 200 iliyopita. Tumeona hapo, pia tumesikia kwamba kuna mambo fulani ukiyafanya ukiomba unafanikiwa pia kiimani imani. Umefurahiaje siku yako ya leo kuweza kufika sehemu kama hiyo?
Kwanza kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza, nimeenjoy sana. Nimepata maelezo ambayo sijawahi kuwaza kama yapo. Mimi nilijua tu nakuja nafika beach basi. Lakini sikujua kuna makaburi, sikujua kama kuna huyo Coconut Club kama walivyosema. Kiukweli nimeenjoy na siku nyingine nitaleta watoto pia.
Ya kabisa, hiyo habari njema kabisa.
Na pia ningekuwa nahimiza Watanzania kutunza mazingira kama tulivyoambiwa kwamba wengi wanakuja wanachafua na take away alafu wanatupa tupa ovyo. Tutunze mazingira, labda pangekuwa na sehemu ya kutupa uchafu, watu wakishatumia vitu vyao wanaenda kutupa kwenye madustbin ili kutunza mazingira.
Licha ya ufahari huo wote, lakini kisiwa hicho kwa miaka karibuni kimekuwa kikizungumzwa vibaya kutokana na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza. Matukio hayo ni kama ajali ya maji ambayo ilipelekea kifo cha Pancho Latino, ajali ya Ben Pol na wenzake, ulevi na uchafuzi wa mazingira. Ali ni mmoja kati ya wakazi wa Dar es Salaam ambaye alikuwa akiogopa kwenda Mbudya kutokana na matukio ambayo alikuwa akiyasikia.
Yani sio kuna wakati niliogopa kwenda. Yani sidhani kama naweza nikarudi tena. Kwa sababu nilivyoenda mara ya kwanza, kozi mimi walienda washikaji pamoja na ndugu zangu. Walivyoenda kule wakawa wanaeleza, bwana nimepigwa wimbi, wamerudi mida ya saa 12 wimbi bwana, tukakutuzame sio nini. Sasa unajua zile story kuna mtu mwingine anaona kama zinafurahisha, mwingine anaona du, kuna mazingira. Kwa sababu mimi nilikuwa bado sijafika kule. Nikaona ngoja na mimi niende. Na mimi lazima niende. Kwa hiyo nilivyoenda mara ya kwanza haikutokea issue yote. Umeelewa vizuri? Mbona kawaida. Kwa mara ya pili tukaenda. Haikutokea issue yote. Unaona watu wanaongea tu story, labda sio njia hii ambayo sisi tunapita, kwa sababu kuna sehemu nyingi za kwenda kule. Lakini mara ya pili nilivyoenda tulikuwa tumerudi jioni, kulikuwa na upepo pepo, kwa kulikuwa na mawimbi nini, umeelewa? Ndio nikaona ile hali da. Na kumbe kuna hali ya hatari. Sio, umeelewa vizuri? Kuna hali ya hatari. Lakini pia wakati tuko kwenye boti ile mawimbi yalivyokuwa yanapiga piga pale. Umeelewa? Mawimbi nini, mara maji yanaingia ndani, mawimbi yale. Ndio watu wakaanza kupiga story sasa. Unajua bwana Mbudya hivi na hivi, umeelewa? Unajua Mbudya 1 2 3, umeelewa? Yale misiba misiba ile ndio mimi siku ya kwanza nikaogopa. Umeelewa? Kumbe siwezi kurudi.
HR wa Mbudya ambaye amekuwa akisimamia usalama wa kisiwa hicho pamoja na kupokea wageni na kutoa maelekezo, amesema Watanzania wengi ambao wamekuwa wakihudhuria kisiwani humo wamekuwa wakikiuka baadhi ya masharti na taratibu ambazo wamekuwa wakipewa, hali ambayo imekuwa ikisababisha kutokea kwa ajali na matukio mengi kama anavyoeleza.
Unaona hapo palipo?
Eh.
Unaona hapo?
Napaona.
Na hapo pameandikwa nini? Hapa pameandikwa hatari. Na mtu anaweza kuchukua nguo kifupi anatundika hapa. Anachukua nguo hapa anatundika hapa. Alafu anakwenda kule. Anaogelea. Tatizo sisi Watanzania ni wagonjwa wa bishi. Tanzania wengi ni wabishi.
Kwa nini hapa ni hatari? Na.
Hapa hatari kwa sababu ya la kwanza. Kwanza hapa iko deep kwa karibu. Deep hapa, umeona deep hapa. Tofautisha na kule na hapa. Hapa ni deep ipo karibu. Na sisi tumeweka hatari hapa. Watu sio kuogelea.
Hivi karibuni Pancho Latino alifariki huku. Lakini si hakuwa kwenye boti kama ilivyozungumzwa. Yeye pia alikuwa kwenye deep sea au ilikuwa yeye kawaida tu?
Yeye alikuwa ni normal tu. Alikuwa kawaida sababu yeye mwenyewe alikuja kama anaumwa sijui. Sababu alipokuja tangu aliposhika kashika hapa. Hatumuelewi alikuwa anaumwa nini. Alikuwa anashika hapa tu.
Lakini yeye mlikuwa mna mzoefu nao.
Sisi tulikuwa tunamuona sababu anakuja kila aje anakuja kama mara mara kwa mara, lakini alipokuja yeye kashika hapa. Na alipokwenda katika maji mara ya kwanza akaenda akainama na maji akatoka. Akazama. Alipoinama tena mara ya pili akakaa akasema hapa sijui pressure au kitu gani ndio akaa ni sasa tukajua ndio hivyo mpaka sisi tunaenda kumtoa. Alafu kama Ben Pol nilimsikia alisema amezama. Swala la Ben Pol sisi tulimwambia pale ondoka muda huu tayari. Wao wanapata vinywaji. Alafu ndani ya boti wanafanya mchezo, wanayumbisha hivi yeye na mdogo wake si nani yule, wako wanatafuta ile huyo anataka kipasi glasi na yeye anamwambia bwana mwanataka anataka kufuata ile glasi na yeye unaona anaambia bwana urudi huko wanamvutana hivi.
Balance.
Ndio mpaka boti haina balance wakazama.
Okay.
Tena walizamia sio mbali hapo. Na boti iko hapo ikaenda kuwachukua ikawarudisha. Na alikuwa watoto mpaka watoto walikuwepo.
Okay.
Mpaka yeye aseme sijui mimi nikosesha nimeshuisha kufa, sijui nimefanya nini.
Nice, eh.
Nilikuwa namuona mtu wa ajabu. Kwa sababu sawa, it's okay. Sababu hajui bahari.
Tumeainisha taratibu mbalimbali ambazo zinatumika. Mfano mtu anapovuka pale, kuna taratibu ya kwanza, muogeleaji anapoenda katika kisiwa kile, kitu cha kwanza anatakiwa afuate taratibu. Taratibu ya kwanza tumesema awe amelipia fedha ya kuingilia. Lakini kitu cha pili, unapofika kisiwani haturuhusu mziki. Kwa taratibu nyingine ambazo zinatumika, mfano matumizi ya moto hayaruhusiwi pia. Wale tu ambao wameruhusiwa kupika pale wanakuwa na eneo maalum lililotengwa. Karibuni sana kisiwa cha Mbudya, ni kisiwa kizuri. Tunawakaribisha Watanzania wote kwa ajili ya kufika katika kisiwa kile. Tunapozungumza habari ya utalii, kuna wengine wanakuwa na mitazamo tofauti, lakini utalii unaofanyika Mbudya ni utalii endelevu, ni utalii ambao unazingatia sheria na taratibu ambazo zimeainishwa.